Huko lini? Na mimi nasema waandikie barua leo, tukitoka hapo kaandikie barua, wape wiki mbili wakupe taarifa lini watafanya mradi huo. Na kwa sababu viwanja vingi hapa ni vya taasisi, wanaweza wasingizie kwamba sasa bajeti hii hatukuweka kwenye bajeti, na bunge la bajeti linaanza mwezi wa 4. Wape deadline mpaka mwezi Juni mwaka 2018. Miradi yao imeshaanza, waweke kwenye bajeti ijayo, na utekelezaji uanze mwishoni mwa Juni 30, mwishoni mwa Juni wa bajeti ijayo. Na hawa ni hawa. Hazina ndogo. Waziri wa fedha yuko hapa. Kiwanja chake alikuwa na viwanja viwili, kaendeleza kimoja, lakini plot namba 221 bado hakijaendelezwa. Lazima kuambie anajenga lini. Hapa namba 231 SF Group Companies Limited, plot namba 225, wakuambie. Open University plot namba 228, Njueni Institute Limited plot namba 229, yuko mwenyewe hapa. TANESCO plot namba 218, TRA plot namba 233, CRDB Bank, benki yetu inayotuhudumia, inayotusikiliza. Sasa inatusikiliza nini kama wajenzi? Na mwisho maarufu, taasisi ya kupambana kuzuia rushwa. Hawa waandikie mpaka Juni, kwa sababu nyingi taasisi za serikali mpaka Juni, Julai 1 waanze project zao. Hawawezi, tuchukue viwanja vyetu tuwape wenye nia ya kuwekeza kwenye maeneo. Mkoa wa Pwani ni mkoa kimbilio sasa baada ya kuwa Dar es Salaam imejaa. Tunahitaji viwanja na viwanja prime vyote viko Kibaha. Na serikali tumeshatangaza Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Tunataka kuwekeza, tunataka tutangaze uwekezaji. Tumetoa nafasi kwa sekta binafsi kuwekeza kwenye jiji la Dar es Salaam, na sasa tunakwenda mpaka Kibaha. Viwanja vimechukuliwa, havifanyiwi kazi. Hatuwezi kuvumilia, tuwape nafasi walio tayari. Hawa watakapokuwa tayari, utawapa viwanja mahali pengine. Kwa hiyo RC simamia hilo, na kama nilivyosema leo ukirudi kawaandikie barua. Ndani ya wiki mbili wao washakupa mpango wao wa kazi. Najua watasingizia bajeti. Tumewapa nafasi mpaka Juni 30. Julai 1 wanaanza utekelezaji. Bajeti watakuwa wameziweka. Hawawezi kuweka kwenye bajeti, hawana uwezo. Utaweza kugawia watu wengine sasa.